Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ala lisan Nuh: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Aya hizi katika sura Nuh. Katika sura Nuh nasoma aya hizi Fadhila za Istikhfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nataiji istighfar, faida zake ni kwamba yursilu samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Anaambia Nabii Nuh watu wake, astaghfiru rabbakum, mwombeni maghfira Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye mwingi wa kusamehe, bali atakupeni vitu vingi. Yursil samaa alaikum, atakuteremsheni mvua midrara, kwa mfululizo. Wayumdidkum bi amwali wa banin, na atakupeni mali nyingi, utajiri na watoto. Wayaj'al lakum jannat, akujalieni mabustani yenu yawe mazuri yamestawi. Wayaj'al lakum anhara, na mito kwa wingi, maji mtapata kwa wingi. Na hizo zote istighfar. Na kama ilivyokuja katika riwaya al-Imam Al-Hasan Basri, watu walikuwa wakija kumuuliza, kila mmoja ana problem yake. Huyu anaambia ufakiri umetuzidi, na katika jalsa yake watu wengi wamekaa wanatalaka ilmu kutoka kwake. Akaambia astaghfir, astaghfir rabbak. Akaondoka. Anakuja mwingine anaelezea ukame, mvua iteremki, nashku shuha sama, mvua haiteremki. Anaambia astaghfir rabbakum. Anakuja wengine, inna mraati la tunjib, mke wangu hazai, astaghfir rabbakum. Sasa watu wana ajabu, kila mmoja anaingia jawabu hilo hilo moja, kila anaingia na swala jawabu hilo hilo. Wakamwambia wale julasa al-Imam, au kullama dakhala alayka rajulun taqulu lahu astaghfirullah, kila akikuingilia mtu unamwambia astaghfirullah astaghfirullah. Akajibu, ama qara'tu qawlahu subhanahu wa ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Naam, na kila kitu ndani. Ukitizama istighfar mpaka dakika ya mwisho, binadamu ananasihiwa kustaghfir. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ina faida kubwa sana. Na anayetaka mtoto aombe kwa istighfar ya kutosha. Hajapata bado, la istighfar yako ina walakini, au hazijatimia idadi yake au pengine kheri yako usipate mtoto, kwa sababu pengine mke akashika mimba ikawa sababu ya kuondoka duniani yeye na mtoto wake. Allahu wahdahu a'lam. Kwa hivyo yani yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Anampa watu wa kiume peke yake, anawapa watu wa kike peke yao, watoto wanaume na wanawake pamoja, au anamjalia tasa. Hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu, hiba min Allah, na mwenyewe anatoa kwa hikma. Na ikiwa unataka mtoto, unataka mali, na mvua hainyeshi, ombeni. Sasa kwa wakati mwingine watu wanaomba na mvua hainyeshi, la wallahi, kuna upungufu pengine. Upungufu haijatimia istighfar.
Watu ikiwa hasa mvua, watu wengi wanahitaji mvua, watu wengi wana upungufu katika kuto kutimiza hii sharti inayosema aya hizi, lazima kuna walakini fulani. Lakini kama patastaghfiriwa vile pasavyo kustaghfiriwa, Mwenyezi Mungu anatoa. Naam, Mwenyezi Mungu anatoa bila wasiwasi. Na hata anapokuwa mtu anatiwa adabu kwa kuto kutekelezewa haya, inakuwa ni adabu anatiwa. Mwenyezi Mungu taadiban linnas hufanya hivi maksudi. Si lazima kwamba Mwenyezi Mungu yaajiz, kwamba inamshinda kumpa Mwenyezi Mungu, abadan, hakimshindi kitu Mwenyezi Mungu, kama alivyosema katika aya, wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote ila tunazo store zimejaa mahazina, yani imejaa katika kila kitu tunavyo kwa wingi kabisa. Wama nunaziluhu illa biqadarin ma'lum, hatuteremshi ila kwa kadiri ya maalum. Tazama hikma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amejalia watu miaka nenda miaka rudi, miaka karne kwa karne, watu wanategemea nini? Wanategemea makaa, wanategemea kuni. Kidogo kidogo Mwenyezi Mungu akajalia nini? Kwa mujibu wa watu wanavyokithiri katika ulimwengu, kajalia njia nyingine za kupata nguvu za energy. Wakaanza kupata magesi na mapetroli na kila aina ya petroleum. Halafu kidogo kidogo wamekwenda kwenye nini? Kwenye solar energy, nguvu sasa hivi za jua. Watu wanasema kwa nini kabla karne 20, 10, karne 5, karne 3 nyuma watu hawajajua wangelifanya hivyo? Leo nguvu nyingi zinapatikana za kuendesha mambo chungu zima kutokana na mwangaza wa jua, au sivyo? Na kadhalika mpaka atomic energy. Subhanallah, Mwenyezi Mungu hutoa kila kitu kwa kadari maalum na kwa kadiria na kwa hikma kubwa. Hatizama walipokujua watu kutumia ma atomic bomb sasa hivi, ma atomic energy wamekwenda kutumia katika ubaya kabisa. Inaleta fasadi katika ulimwengu. Sio kwamba ni faida inaleta pia, lakini pia upande wa pili inatumika kwa si njia sahihi. Kwa hivyo khairat za Mwenyezi Mungu la tuaddu wala tuhsa, huwezi kujua idadi yake wala kudhibiti kujua wingi wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hapendi kutuadhibisha sana, hapendi kutuadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi wenyewe tuna upungufu mkubwa wa kuto kuleta istighfar kama ipasavyo. Sisi taksir kubwa pande wetu. Mwenyezi Mungu sio kwamba anafurahi anapotuadhibisha au anatutia hofu ati kama mawazo chungu zima au ugonjwa au jambo lolote linalotufika, la wallahi, fa innahu ta'dibun min Allah. Na kama anavyosema, kun li kama urid akun laka kama turid, kuwa kwangu mimi kama ninavyotaka na mimi nitakuwa kwako kama utakavyo wewe. Kun li kama urid, uwe kama ninavyotaka mie. Wala tulimni bima yuslihuka, wala usiniambie kunifundisha yale yaliokuwa yanayokufaa wewe kwa maslaha yako. Ninajua kila kitu ewe binadamu. Hivi kama alivyomtolea alimpa wahi Musa na kumwambia haya, kun li kama uridu akun laka kama turid. Naam, pengine binadamu akanyimwa riziki kutokana na dhambi, bidhambi yusibuhu, ikawa sababu akanyimwa riziki kwa ajili ya nini? Kosa lake. Na hii ni bado bora anapokuwa anatiwa adabu duniani. Naam, kama ilivyokuja katika hadithi kursi, anta turid wa ana urid, wewe unataka na mimi nataka. Fa idha aslamta li fima urid, kama utajisalimisha amri yako na kutekeleza yale ninayotaka mie, kafaitu kama turid, nitakupa kile unachokitaka. Na ilam tusallim li fima urid, kama hujatii amri yangu kwa kile ninachokitaka, at'abtuka fima turid, nitakuhangaisha katika kile unachokitaka wewe. Thumma la yakun ila ma urid, ikisha mwishowe haiwi ila kile ninachokitaka mimi. Lazima kila mtu ajitengeneze alaka yake na Mola wake. Anakutaka wewe mwenye kutubu, inna Allah yuriduka taiban, yuriduka mustaghfiran, kwa wingi, na asikukute katika jambo baya kabisa. Na amempa wahi na kuieleza dunia kwa kuiambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema auha rabbuka ila dunya annahu man khadamaki fastakhdimihi, man khadamaki fastakhdimihi wa man khadamani fakhdimihi, atakayefanya amali kwa mujibu mnavyotaka mie, basi dunia umtengezee mambo yake, akileta istighfar, akileta tauba, akileta ibada vya kutosha na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kile analotaka, Mwenyezi Mungu humtengezea maisha yake akaona raha. Lakini akishughulika basi kwenye dunia tu akampuuza Mwenyezi Mungu, basi fastakhmi fatabi, mpe tabu na mwache mtese, ikisha asipate ila kile anachotaka mimi kumpa. Na mara nyingi watu wanaotekeleza wajibati juu ya Mwenyezi Mungu hawaogopi kitu. Na kisa maarufu cha Abu Darda kuambiwa nyumba yako inaungua huko, inaungua, akasema la, haiungui. Mimi relation yangu na Mwenyezi Mungu mzuri, na kila ninachokifanya na dua alizofundisha Mtume sasa sadaka utasoma utaunguliwa na nyumba yako na moto wala chochote, na mimi naleta. Basi jamaa alikwenda kuhakikisha kwamba kweli si nyumba yake yenye kuungua nyingineyo, na yeye alikuwa na hakika kabisa. Naam, Mwenyezi Mungu ukiwa pamoja naye katika anachokitaka, idha kunta ma'a Allah fallahu yulqi fi qalbika tumanina wasaada wal aman, utulivu na amani na starehe na furaha kutia katika moyo wako ukawa unaona raha kabisa. Basi tekeleza kwa anachotaka Mwenyezi Mungu. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasana, taban ila ajali musamma. Naam, kama mnaomba maghfira kwa Mola wenu kisha mnatubu kwake, atakustarehesheni starehe iliyokuwa nzuri kabisa mpaka wakati wa muda maalum alioweka mwenyewe. Na masala kwamba kumsabihi na kumstaghfir Mwenyezi Mungu na kuleta dhikri, watu wengi sana wamenufaika nayo, kwa kuwa labda watasema mbona sisi tunafanya kila siku mara 100, 150. Kuna visa kama kisa cha mtu mmoja alikuwa anasabih anastaghfir mara 30,000 kwa siku. Watu wanaelezea, mtu anasema ninamuuliza mara ngapi, anasema mara 30,000 kwa siku. Taib, nini umeona matunda ya kustaghfir sana? Akaambia wallahi, ana hapa wallahi, hakuna kitu ninachokitaka kwa Mwenyezi Mungu nikakikosa, ninachokiomba ananipa, lakini ala yaqin na istighfari inayotoka kwa ikhlas katika moyo. Na yuko mtu mmoja alikuwa akimuuliza tajiri mmoja, hii mali yote umechuma kwa njia gani? Jawabu mara nyingi inakuwa nini? Nimepata tabu bwana, usiku na mchana nikifanya kazi, nikikusanya hichi, nikifanya hichi. Lakini yule akaambia nimechuma yote haya biistighfar. Istighfar, kashtuka. Naam. Tokea nimemsikia khutba, katika khutba moja Sheikh anasema, nikakaa katika gari yangu nasikiliza, ikanipata tokea dakika ile mdomo wangu hausiti kwa istighfar na dhikri, istighfar na dhikri. Kidogo kidogo mambo yangu yanaendelea uzuri katika biashara zangu mpaka nikafikia hapa nilipofikia. Wala siwezi kuacha istighfari mpaka kufa kwangu inshallah, kwa sababu sinaona kheri zote zinakuja katika njia hii. Kabla hajamaliza darasa hii, anasema kuna kisa cha Imam Ahmad bin Hanbal katika maimamu wanne. Ahmad bin Hanbal alikuwa katika safari mara moja, riwaya Ibn al-Jawzi na wengineo wamekielezea, ingawaje wengine wanashuku na ukweli wa kisa, lakini kisa maarufa na kinaelezwa kila pahala kwamba alitoka katika safari akapita katika kijiji, akabidi asali isha katika msikiti, akaona bora apumzike katika msikiti ule, alale usiku ule, na ilikuwa usiku wa kiza na baridi.
Wakati anataka kulala, jamaa mlinzi wa msikiti kaambia, la, hapa usilale, achia leo masaa mawili matatu, la, hakuna ruhusa kula. Wakati ule anafunga funga, akaenda kamkuta kwenye kizingiti nje kalala. Akaenda kwa jeuri zake kamburura miguu mpaka nje barabarani, hakuna kulala hapa. Na hajamwambia mi fulani, maana angelimtajia mi fulani, hajataka kutumia jina lake kwa jambo hilo. Watu kama hawa hatumii jina, mimi ndo fulani, hunijui we. Hakuna hilo. Watu wa Mungu hawana hilo kabisa. Basi katika kukaa pale nje na baridi ile nampiga mpaka muuza mikate mmoja ana bekari yake pale pale, kaja kamkuta mtu wa kheri, kaenda kaambia, njoo kwangu, usilale baba, wewe mtu mzima utapigwa na baridi, njoo kwangu hapa katika bekari leo upate joto joto kidogo. Na huku anakanda unga wake, astaghfirullah astaghfirullah, anafanya akiutia mkate katika moto, astaghfirullah. Anaona ajabu, huyu mtu kabisa hawachi kabisa kutulia, hajui kutulia ila istighfar, mdomo unafanya kazi tu. Akaambia, unasema nini? Akaambia, nastaghfir Mwenyezi Mungu. Taib, kwa muda gani unasema? Tokea udogoni mwangu, karibu zaidi ya miaka 20 mimi sasa hivi hamnitoki mdomoni istighfar. Mara ngapi, mara elfu ngapi, Allahu a'lam, sijui ngapi, lakini mdomo wangu wakati wote unastaghfir na kumdhikiri Mwenyezi Mungu. Taib, akamuuliza Imam Ahmed, hebu niambie nini matunda yake, nini faida unayopata katika kustaghfir kwako? Akaambia, wallahi hakuna jambo lolote ninaliomba maisha kwa Mola wangu likawa nsilipate, na ninajua kwamba hii sababu ya istighfar. Hakuna jambo lolote. Naam, basi isipokuwa jambo moja tu, namuomba Mwenyezi Mungu kila siku basi nipate kumwona Imam Ahmed bin Hanbal. Akaambia, abshir, Mwenyezi Mungu amemburura mguu wake mpaka kumleta kwako muone mwenyewe kwako hapa, ndio mimi Ahmed bin Hanbal. Subhanallah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.